Hapo awali tulikuwa tunazungumzia yule Mtanzania kwenye mtandao wa kijamii kusema kwamba Kenya wana uhuru, too much freedom, ya kwamba mtu anaweza kwenda akadownload matokeo ya uchaguzi. Tumepiga hatua kushinda mataifa mengine barani Afrika.
Ndiyo, tunapiga hatua, ingawa hatua za kuhesabu, lakini lazima tujivunie hilo kwa kweli. Manake wanasema ninakotoka kwamba unakoogea siko unakokaukia. Kwa hivyo lazima ujitahidi kupiga hatua kidogo, na sisi tulikokuwa jana si sharti tubaki pale pale leo. Na kwa kweli hii pia ni changamoto chanya kwa wenzetu majirani kwamba inawezekana kufanya uchaguzi wa aina hii, unaweza kufungua kila kitu kikawa na uwazi, ili pasiwe na visingizio vya matokeo yanayotoka katika chaguzi zenyewe yasiwe ya haki. Lakini papo hapo pia tujifunze kuhusu hawa wadukuzi ambao wanaweza kuingia katika vituo hivyo ambavyo tunavitumia kuwasilisha matokeo, pia wakawasilisha hesabu zao, ama wengine wamepenyeza fomu ambazo si halali zilizokusudiwa kwenda kwa IEBC. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tutayashona shona muda baada ya muda, lakini kwa vyovyote vile ni hatua ya kujivunia kwa sababu tumepiga hatua.
Naam.